Wewe unatoka kuna afisi ya clubs tofauti tofauti ambayo inahusisha wanafunzi katika masuala ya saikolojia.
Naam. Kwa hivyo mwanzo ningependa kukubaliana na ndugu yangu hapa mwanasaikolojia kwamba ni vyema Wizara ya Elimu kuhusisha wanasaikolojia kwa sababu wajua hiyo ni taaluma yao. Walimu kwenye vyuo vikuu tunafanya saikolojia kama kozi na ni kozi ambayo inasomwa kwa miezi 3 na umemaliza. Kwa hivyo yale ambayo tunaangazia pale kwenye vyuo vikuu sidhani kama ni maarifa ambayo yanatosha. Kwa hivyo ningependa kukubaliana naye kwamba ni jambo ambalo linafaa kufanywa. Kurejea kwenye swali lako ndugu yangu, ni kweli kwamba kuna vyama kwenye shule ambavyo ningependa tuelewe tunapoendelea kwamba walimu ndio ambao wanaongoza hivi vyama. Walimu ndio ambao wanaelekeza wanafunzi kwenye hivi vyama. Sawa sawa? Na hata kabla ya kufika kwenye vyama, ningependa tu niruhusu nikutajie mambo kidogo tu ya kwamba kama kuna mtu ambaye anatagusana moja kwa moja na yule mwanafunzi na yule ambaye ako na muda mwingi sana na mwanafunzi ni mwalimu.
Mwalimu.
Kwa sababu tunapofunga shule vile ambavyo ndugu yangu hapa amesema ni kwamba wazazi mara nyingi kwa sababu ya kazi hawapati ule muda wa kuketi chini na kuzungumza na wao. Lakini wanapokuja pale shuleni, mwanzo tuna yule ambaye anaitwa mwalimu wa darasa, class teacher. Natumai unakumbuka class teacher wako ulipokuwa shule ya upili. Yule mwalimu ako na jukumu pale darasani kuhakikisha kwamba kama kuna mwanafunzi ambaye ako na matatizo yoyote ya kihisia, kisaikolojia, usalama wa kimwili, ya kwamba apate zile taarifa tendeti za kwanza ili apate kushughulikia. Wakati mwanafunzi ametoka pale, ameenda kwenye bweni kulala, bado kuna yule ambaye anaitwa dorm master ama dorm mistress. Bado ni mwalimu ambaye ako in charge ama anaangazia jinsi ambavyo mwanafunzi anaishi pale kwenye bweni.
Kwenye bweni.
Ukirejea kwenye vyama ambavyo umetaja, vyama vya shule, hasa kile ambacho natumai kinajulikana tena zaidi ni guidance and counseling.
And counseling.
Ule tunasema nimesahau kidogo. Guidance and counseling. Nitakumbuka kidogo kwa Kiswahili tunavyozidi kuendelea. Ni mwalimu ambaye anaelekeza, anapatiana ratiba ya jinsi ambavyo mambo yatashughulikiwa kwenye ule ushauri nasaha, kwenye guidance and counseling. Vyama vingine vyote, uende drama, uende music, uende vyama vya masomo, ni mwalimu. Kwa hivyo tukiendelea kuzungumza, ningependa tuelewe kwamba wakati wewe uko hapa kwenye studio, wakati ndugu yangu wako hapa, umemwachia mtoto yaya, yule ambaye tunamuita ni housekeeper ama house manager. Tulisema hawaitwi maids, wanaitwa house manager. Na umemwachia yule mtoto wako house manager, wewe ukaenda zako. Ni kumaanisha kwamba yale yote maisha ya mtoto wako umemwachia kwenye mikono ya yule. Ni kumaanisha nini ndugu yangu? Kama huyu mwalimu yeye mwenyewe kisaikolojia, kihisia, usalama wake kwanza yeye kama mwalimu haujadhibitiwa, utatumai namna gani ya kwamba yeye aanze kudhibiti usalama wa kisaikolojia na kihisia wa yule mwanafunzi?
Na yule mwanafunzi itakuwa vigumu.
Mfano mzuri ni hizi shule za JSS ambapo tunaona kwamba utapata mwalimu anafunza masomo ambayo hakusoma kwenye chuo kikuu. Ulisomea somo la dini na Kiswahili, lakini unaenda pale unaambiwa kwa sababu unajua kuhesabu 1 2, hebu funza hisabati pale.
Hisabati, yeah.
Kwa hivyo huyu mwalimu moja kwa moja kisaikolojia na kihisia hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Unamtumai namna gani yeye kama mwalimu aende kuhakikisha kwamba hisia na saikolojia yule mtoto ziko sawa? Kuja kwenye shule za sekondari ndugu yangu, walimu ambao wamepatiwa hili jukumu la kuhakikisha kwamba tunawalinda hawa watoto wetu, je, kisaikolojia na kihisia tuko sawa? La. Kwa sababu gani? Huyu mwalimu kupata hata maswala ya afya, kuenda hospitalini inakuwa ni matatizo makubwa sana, kwa sababu yale marupurupu yao ya afya yalitolewa kwenye payslips. Lakini unapoenda pale hospitalini na wanakuuliza wewe ni mwalimu, bima yako ni gani? Unasema Minet, kwa sababu ndio bima ya mwalimu. Unaambiwa mwalimu, pole, kwa sasa hatuwezi, tafadhali jaribu tena kesho. Huyu mwalimu anaporejea shuleni, unamuhitaji aangalie hisia na saikolojia za mwanafunzi namna gani? Huyu ni mwalimu ambaye ameketi kwenye the same job group for 10 to 15 years, hapandi ngazi hata kidogo.
Itakuwa vigumu.
Huyu ni mwalimu ndugu yangu ambaye juma lililopita tulipatiwa CBA ambayo ilikuwa ilitiwa sahihi Baina ya wale wasimamizi wa mwalimu na tume ya kuajiri walimu, Teacher Service Commission. CBA ambayo haimwangazii mwalimu matakwa yake na kuweka pesa mfukoni. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kusema ya kwamba tunapoendelea kuangazia usalama wa mwanafunzi shuleni, nataka tujiulize kama taifa asubuhi ya leo, je, yule ambaye anaangazia, yule ambaye amepewa jukumu, yule ambaye ametwikwa, ako kwenye mstari wa mbele kuhakikisha mwanafunzi yule hisia na saikolojia ziko sawa. Je, hisia zake kama mwalimu kisaikolojia ziko sawa? Haziko sawa kabisa.
Haziko sawa.
Kwa hivyo ni jambo ambalo kama taifa, na nimeshukuru sana vile ambavyo amesema, tumefika mahali ambapo ni monkey see, monkey do. Kile ambacho kinaendelea, na ile video ambayo ilichezwa nilisikia wanafunzi wakisema tuta retaliate. Tuta retaliate sio msemo ambao unatumika kanisani. Hapana. Kama wewe ni mzalendo ambaye umekuwa ukifuata matukio katika taifa hili, unajua kuretaliate neno hilo limekuwa likitumika wapi? Limekuwa likitumika kwenye streets wakati Gen Z wanaandamana. Kwa hivyo ukipata semi kama hizi zimefika kwenye shule zetu, ni kumaanisha nini? Ya kwamba wakati kuna kule kufeli kwa viongozi wa kitaifa, mambo hayo yanaenda moja kwa moja hadi kwa jamii. Na jamii ni nani? Jamii ni mimi na wewe. Jamii ni wanafunzi wanaangazia yale.
Bila shaka. Pia ningeuliza swali Salim, uhusiano ama ushirikiano baina ya wanafunzi na walimu uko namna gani katika shule zetu?
Ningependa kusema kwamba uhusiano baina ya walimu na wanafunzi kwenye shule zetu ni swali ambalo ni kinzani. Kinzani kwa sababu ndio mahusiano yapo mazuri, lakini vile vile mahusiano haya lazima yanaangaziwa sana. Kwa sababu gani? Hawa ni wanafunzi ambao kuna kile ambacho tunaita usalama wa kimaadili. Sawa sawa? Ya kwamba hawa wanafunzi ni binadamu na wanakosea. Wewe kama mwalimu, kuna vile ambavyo umetwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba unamkosoa yule mwanafunzi. Kweli sheria ipo, tumeambiwa kwamba hakuna corporal punishment ambayo inakubalika. Lakini kwa ile hali ya kibinadamu, unaweza kupata umemchuna mtoto kumwambia jamani, usifanye hivyo, sio vizuri, haistahili. Kwa hivyo yale mahusiano mara nyingi huwa yanaenda yakibadilika kulingana na kiwango na aina ya wanafunzi ambao unao. Lakini kwa kiasi kikubwa ni kwamba walimu kwenye taifa hili na wote ambao unatagusana nao wamejitwika jukumu la kuhakikisha kwamba wanawaweka wale wanafunzi karibu. Na unapomweka mwanafunzi karibu ni kumaanisha yale mahusiano basi ni mahusiano ambayo ni mazuri. Kwa hivyo kujibu tu.
Lakini mbona wanafunzi wengi wanaogopa walimu sana sana?